Wakati kama kawaida tupo katika wino
Mzito.
Mzito.
mzito. Wino mzito. Hili ndio jambo ambalo tupo nalo asubuhi ya leo. Somo letu linafahamika hivyo. Mimi naitwa Godfrey Mengele, mwalimu wa somo la uraia.
Asante.
Sasa katika yale ambayo tupo nayo, mosi, tutaangazia kuhusiana na ikama.
Ndio. Ikama.
Ikama.
Topic mpya hiyo.
Naelewa eh? Mbili, tutaangazia kuhusiana na
Hiyo somo hilo, hiyo katiba hiyo ndo naitaka hiyo.
katiba. Unaelewa eh? Tatu, tutaangazia kuhusiana na ukatili.
Ukatili.
Bwana we.
Nne, tutaangazia kuhusiana na
Nini?
swali la leo.
Safi.
Bwana we.
Swali la leo.
Ikama, katiba, ukatili, na tunabaki na swali hapo.
Na leo.
Swali la leo.
Safi.
Hivi ndo vitu ambavyo kwa siku ya leo tutaviangazia hapa wote kwa pamoja. Tumesema tutakuwa na ikama, tutakuwa na katiba, ukatili na mwisho kabisa tutakuwa na swali la
Naam. Na swali la leo.
La leo.
leo. Awi
Wawa.
Awa.
awa.
Awi.
Awi.
Sasa tunakwenda kwenye ikama.
Ndio.
Ikama. Ikama, huu ni muunganiko wa majina matatu. Matatu. Hii inasimama kwa nafasi ya cheo cha mtu nambari 2 ama kiongozi nambari 2 wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi,
Nchimbi.
Makamu wa rais.
makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
K inasimama kama Mohamed Kawaida. Huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa.
Ah, ndio.
Ma inasimama kama Rajab Makanya.
Bwana we.
Naelewa eh? Huyu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi.
Bwana we.
Ikama.
Ma.
Kwa nini ikama? Hili somo la kwanza litaambatana na somo la pili, katiba.
Topic zinawiana.
Zinawiana.
Sio tunaona vizuri? Kwa nini zinawiana? Weekend hii kumekuwa na mjadala mmoja mkubwa sana. Na mjadala huo ni kuhusiana na masuala ya katiba mpya.
Mpya.
Makamu wa rais akisimama kama alisema tupambane kweli kweli, na angepata jambo ama angepata nafasi ya kuzungumza na watu angewaambiwa pambanie kupata
Katiba.
Katiba.
Kupambana.
Pambana.
Unaweza kuandika kwa pembeni hapo ili nisisahau mwanafunzi wako, kupambana. Pambana.
Kupambana.
Aka ni ka subtopic.
Safi. Wewe mwanafunzi unaelewa.
Asante.
Naelewa. Naelewa. Sasa hawa wote kwa pamoja wameibua mjadala weekend hii. Makamu wa rais alisema pambaneni mpate
Katiba.
Katiba mpya.
katiba. Sasa hapa hapa kwenye kupambana pembeni weka CCM alafu dash 100. Hii 100 usiniulize ya nini. Huyu alisema tupambane tupate katiba, kwa maana ya makamu wa rais.
Katiba.
Okay.
Mohamed Kawaida, siku ambayo tunazungumzia masuala ya katiba na tukiwa kwenye mjadala mzito wa katiba na tukiendelea kufikiria na kuwaza ile kauli ambayo ameizungumza makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nikakutana na taarifa kupitia kwenye ukurasa wa Kawaida. Kawaida alichapisha ujumbe mrefu kwenye mtandao yake ya kijamii akisisitiza umuhimu wa kuheshimu taasisi, maamuzi ya pamoja na nidhamu ya chama, huku akiambatanisha video ya aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya ilani ya CCM 2025 Profesa Kitila Alexander Mkumbo akisema katiba mpya ni ahadi ya CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka mitano 2025 2030. Na nikimnukuu hapa anasema uimara wa chama hauko kwenye uwezo wa kiongozi mmoja kujijengea taswira mbele ya umma, bali katika uwezo wa taasisi kusimamia nidhamu, kulinda maamuzi yake ya pamoja na kuhakikisha kuwa kiongozi anabaki kuwa wa taasisi badala ya kuwa wa mtu mmoja.
Okay.
Taasisi imara hudumu, watu hupita.
Eh bana.
Tutoke hapa. Sasa nikakutana na nyingine. Hapa ndo nikazidi kuchanganyikiwa. Hii ilikuwa ya huyu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Naelewa eh? Ambapo yeye kwa upande wake alikuwa tofauti kidogo. Na nimeona pia akiendelea kutrend huko kwenye mitandao. Na kauli yake ilikuwa ni kuhusiana na hili ambalo tunajadili hapa. Yeye kwa upande wake alisema yafuatayo. Naomba ninukuu.
Ndio.
Leo sio mimi.
Unanukuu.
Na nukuu. Ni nani aliyezuia katiba mpya? Ni nani amesema hakutakuwa na katiba mpya? Ameuji Maganya akisema kuwa serikali ya CCM hazijawahi kutangaza kuwa mchakato huo hautafanyika.
Kwenye hiyo topic yao kuna sehemu mtu kasema kuna mtu kazuia.
Hakuna aliyezuia. Huyu kasema pambaneni.
Kupambana inamaanisha, maana nilikwambia uiandike pembeni hapa.
Kupambana
Kupambana inamaanisha ufanye nini? Yaani ni kitu kigumu inabidi mkitesekee kifanyike.
ndio maana ya kupambana. Hata unapambana ili upate hela.
Hela.
Na ndio maana saa 10 huko humu ndani.
Kupambana.
Huyu kasema taswira mbele ya umma, yani usio peke yako, tupo wote. Huyu kasema hakuna aliyezuia. Hapa hizi ni siku 100 ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba katiba mpya itapatikana.
Okay. Na haijapatikana.
Zimefika sijafika?
Zishapita.
Sasa ukitizama kwenye magazeti ya leo, mfano gazeti la Nipashe limehoji nani anayekwamisha kupata katiba mpya? Miaka 15 tangu safari ianze, kila upande wasema unania. CCM, upinzani, viongozi wa dini na wanaharakati wasisitiza umuhimu wake. Dr. Nchimbi, Lissu na THRDC watofautiana kuhusu namna ya kuifikia. Nani anayekwamisha?
Gazeti limesema kila mtu ana nia.
Kila mtu ana nia.
Hao wote wenye nia wakusanywe sehemu moja.
Alafu
Kila mtu aulizwe unataka katiba ipi? Unataka katiba ya aina gani? Kila mtu ana nia, lakini kuna kitu anakiwaza kichwani. Kwa mtazamo wangu kama mwanafunzi mgeni kwenye hili somo.
Ni sahihi.
sasa kama ambavyo tumejiuliza, nani anayekwamisha mchakato wa katiba mpya?
Labda ni hawa wananchi ambao Nchimbi amewataka sawa pambane.
Labda
Au labda Nchimbi mwenyewe anawafahamu. Pengine Dr. Nchimbi anawafahamu wanaokwamisha.
Kama wanafunzi wako tumechanganyikiwa. Wanaleta masomo magumu sana.
shakutana na mwalimu kachanganyikiwa, wanafunzi wamechanganyikiwa, shule nayo imechanganyikiwa. Labda.
Wanafunzi wanasema labda.
Haya, tuondoke hapo.
Okay.
Twende bwana.
Tumeondoka na swali nani anayekwamisha mchakato wa katiba mpya?
Tubaki na hilo swali, nani?
Sasa tunakuja kwenye mada yetu ya pili. Tulisema tutakuwa na
Katili.
Katili.
ukatili.
Li.
Nukta. Ukatili tunafahamu ni Ni jambo ambalo limekuwa likififisha wakati mwingine ndoto za watu, asasa mabinti, wanawake, japo kwamba na sasa hata kundi la wanaume pia nalo limeingia mle.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Hata wanaume watu wazima.
Sasa moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kubwa ni pamoja na visiwani Zanzibar pale.
Okay.
85% waathirika wa ukatili ni watoto wa kike.
85.
85. Kuna ngapi hapo ifikie 100?
15.
15.
Sasa watoto wameendelea kuwa waathirika wakubwa wa ukatili na udhalilishaji wa kijinsia visiwani Zanzibar baada ya takwimu mpya kuonyesha kuwa zaidi ya 85% ya waathirika wote walioripotiwa mwezi Juni mwaka huu ni watoto, huku idadi ya matukio ikiongezeka ikilinganishwa na mwezi uliotanguliwa kwa kipindi kama hicho mwaka jana. Sasa akiwasilisha takwimu hizo katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali mwishoni mwa wiki kule Mazizini, mtakwimu Ramia anaitwa Lamla Hassan Pandu amesema jumla matukio 143 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliripotiwa mwezi Juni mwaka huu, ambapo waathirika wote walikuwa 143. Kwa takwimu za robo ya pili ya mwaka Aprili hadi Juni 2026, Lamla amesema jumla ya matukio 400 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliripotiwa, ambapo watoto walikuwa waathirika 339 sawa na asilimia 84.8 na wanawake walikuwa 53. Kwa nini? Why?
Mtoto wa kike.
Asilimia
Na 5.
5.
85 watoto walikuwa 339 sawa na asilimia 84.8. Why Zanzibar? Nini hasa kikubwa ambacho tunashindwa kutoka hapa? Zanzibar imekuwa ni miongoni mwa maeneo, yaani ukisikia masuala ya ukatili, ripoti ikitoka Zanzibar bado imeendelea kuwa tatizo kubwa sana. Kuna muda inapungua, kuna muda inapanda, kuna muda inapungua, kuna muda inapanda. Why? Kwa nini? Leo hiyo ukimfanyia mtoto ukatili, usitegemee hapo baadaye atakapokuja kuwa mkubwa atakuja kutenda mema, kwa sababu tayari alishashuhudia wakati akiwa mtoto.
Lakini pia kuna kuishi na kisasi. Kuna kuishi na kisasi kisaikolojia.
Hawajataja ni ukatili wa aina gani unaongoza.
Na pengine
Naweza wakatufumbua macho.
bila shaka.
Sasa
Naweza wakawa wametusaidia tujue tuna dili la ukatili gani.
kwa mfano, moja ya maeneo ambayo yametajwa sana, kati ya matukio hayo 210 ubakaji,
Basi.
wanawake walikuwa waathirika katika matukio 16 sawa na asilimia 76, wakati wasichana walikuwa waathirika katika matukio 194 sawa na asilimia 92.4.
Kwa nataka nipate hiyo picha hiyo.
Tuondoke hapa.
Ubakaji.
Tunaondoka na swali, why ukatili Zanzibar?
Au nasaisha kesho.
Yote haya nasaisha kesho. Baadaye ndo nitakuwa na swali kuu.
Lela katiba tunaweza tukauliza hata akili mnemba.
Akili mnemba atasema naye ajui.
Akatusaidie.
Usimtegemeze.
Yaani umekuwa mfupa mgumu kiasi kwamba swala la katiba mpya imekuwa mfupa mgumu kufikia hatua ya kuhitajika msaada wa akili mnemba.
Akili mnemba naye ajui.
Nilichogundua hata swali la leo nitakalolitoa wewe utakwenda kwenye akili mnemba wewe. Ndio nilichokuja kugundua. Swali la katiba tu nataka kukimbilia akili mnemba.
Ala katiba ngumu sana. Ile bila akili mnemba utoboi.
Na nikwambie nitakapokuja kusaisha kila utakachokuwa umekiandika na kikopi kama kilivyo na kipeleka akili mnemba, kitaniambia.
Kama nimechukua huko. Tuendelee bana.
Sasa bima ya afya kwa wote.
Okay.
Huu mchakato nao huu.
La.
Ya afya
Afya.
Bima ya afya kwa wote.
wote. Hapo kwenye mimi mwanafunzi sasa. Hapo kwenye kwa wote pa bold.
Wote.
Yaani pawekee maandishi makubwa makubwa. Kwa wote.
Wote.
Safi.
Sasa ukitizama gazeti la Mwananchi bwana limeandika auheni vilio bima ya afya kwa wote, wanufaika Waeleza walivyopunguziwa mzigo wa gharama, lakini changamoto kubwa ni kukosekana kwa huduma za vipimo na dawa. Serikali yatoa ufafanuzi na mkakati wa kuboresha huduma. Mfano, kuna mkazi mmoja anaitwa Rehema Mushi kutoka Mbagala. Mambo yako vizuri, changamoto iliyobaki ni kwamba wakati mwingine baadhi ya dawa zinaisha na tunaelekezwa tukanunue nje.
Inakuwa sana sio kwa wote.
Sasa hapa kwa wote,
Hapo sasa inakuwa bima ya afya duka la nje.
Hapa kwa wote weka baadhi, alafu weka duka
la nje.
Duka la nje.
La nje. Nje. Nje.
Ambalo wakati mwingine huyu anayekuelekeza anakuwa analijua sana hilo duka yani.
Utasikia
mpaka mhudumu nasikia nikupe na namba kabisa.
Utasikia pita kushoto, ukifika kulia, kata kushoto tena, pale kabla ya huku pembezoni utakuta kuna lingine, ili lingine la hapa katikati liache. Alafu shuka kidogo, njoo hapa. Hapa ukifika na kupatia hii namba, huyu hakikisha amekuja kukupokea.
Hakikisha ni huyo anakuuzia.
Akikucholea ramani tu hii, umeisha.
Hadi namba ya muuzaji.
Hadi namba ya muuzaji ana.
Lakini kinachonisikitisha zaidi kwenye hili duka na hizi dawa ambazo tumekuwa tukiambiwa nje. Sasa unajiuliza, tuliambiwa maduka ya dawa yapatikane mita 500 kutoka kituo kilipo. Mita Jiulize, katika eneo ambalo unapatia huduma, hilo duka la dawa ambalo si la serikali, si la serikali, liko mita 500.
500.
Mita 500 ni sawa na kiwanja cha mpira.
Zaidi kidogo, na zaidi.
Na zaidi.
Na zaidi.
Na zaidi. Maana kiwanja cha mpira ni 300, sasa ongeza 200 zaidi. Ila hapo sasa hapo swali watajibu wenyewe.
Sasa Dr. Grace Magembe yeye anasema hatutaki wananchi waingie kwenye mfumo bila uelewa. Tathmini ya awamu ya kwanza itakapokamilika, serikali itatoa tangazo rasmi kuhusu kuanza kwa hatua inayofuata ili wananchi wengine waweze kushiriki. Sasa hata mimi mwalimu, hili somo limeanza kunishinda. Limeanza
kushinda.
Kushinda.
Wakati tunatangaza mchakato wa kuanza bima ya afya au mchakato wowote ule, hivi kwa nini tusio tunajiridhisha kwanza kwamba tutakapoanza tuanze tu, yani kila kitu kimeshakamilika. Yani hata kama manunguniko yatakuwepo basi yasiwepo manunguniko makubwa.
Lakini wakati mwingine si unatakiwa uanze ndio uone changamoto. Yaani usipoanza huwezi kujua wapi kuna vuja. Nyumba unajua ukijenga usipohamia huwezi jua kwamba lile eneo lina wezi. Au mvua ikinyesha maji huwa yanaingia usiku.
Ndio itakuwa kila siku.
Kwa natakiwa ukishahamia ndio ujue kwamba ile eneo kumbe natakiwa niweke gate.
Sasa awamu ya kwanza tumeshajua, itakuja awamu ya pili changamoto zinazobaki pale pale. Hivyo unavyodhani changamoto ya kupatikana kwa dawa nje ya vituo itaisha? Nje ya kituo pale.
Hiyo haijawahi kuisha. Hiyo hata bila bima ya afya hiyo.
Kwa nini?
Hiyo toka enzi hizo.
Kwa nini isiishe?
Kwa nini isiishe?
Basi haijawahi kuisha.
Kwa nini isiishe?
Haijawahi tu kuisha.
Kwa nini changamoto hii isiishe?
Kwa nini?
Yaani hamna kwa nini, haina jibu, haijawahi kuisha.
Sasa
Yaani haijawahi kuisha.
Yaani inatatuliwa vipi sasa?
Hajaeleweni kwamba haijawahi kuisha. Haijawahi kuisha. Tuko mwaka wangapi sasa hizi? Haijawahi kuisha.
Kwa kumbe hii bima inaweza ikawepo lakini
changamoto ya dawa kuwa nje na ndani hazipo. Hiyo. Hiyo hapana.
Kwa hiyo tusitarajie.
Hiyo haijawahi. Sijui, lakini labda haijawahi kuisha. Itapungua labda hivi.
Sasa bwana, Tuondoke huko kwenye bima ya
Ndio.
afya. Tumalize kabisa.
Tumalize kabisa kwa haraka haraka hapa. Tumalize hapa. Hata
Butiku.
Butiku tena. Kafanya Mzee Butiku au Butiku eneo?
Mzee Butiku.
Tusijipe.
Ili sasa nieleweke vizuri.
Kigoda cha Mwalimu. Sawa, hapo nimekuelewa.
Hapo umeelewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Kuna kodi nyingine sema kaniziseme kabisa ziishe.
Hapo nimekuelewa.
Mzee wetu tunampenda sana huyu eh?
Kwa kweli mzee Joseph Butiku mkongwe kweli kweli.
Sasa Butiku amesema tutaendelea kuwa walinzi wa utu, haki na usawa bila uoga. Kuna wakati fulani walimwambia mzee wewe kana inawezekana apumzika tu.
Kupumzika tena, kupumzika vipi?
Taasisi ya Mwalimu Nyerere imetimiza miaka 30 tangu iliposajiliwa rasmi Juni 2020, Juni 26, 1996 ikiwa na dhamira ya kuendeleza falsafa, maadili na mchango wa baba taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kujenga amani, umoja na maendeleo ya watu. Katika mahojiano maalum na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku amezungumzia historia ya kuanzishwa kwa taasisi hiyo, mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miongo mitatu, changamoto walizokutana nazo na dira mpya ya taasisi katika kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa taifa. Unanielewa eh?
Okay.
Sasa yako maswali mengi ambayo ukikamata gazeti la Mwananchi unaweza ukaenda kuona, lakini kikubwa amesema wataendelee kuwa walinzi wa utu, haki na usawa.
Safi.
Sawa eh?
Haina shida.
Aka ndo wazee wachache ambao tumebakiwa nao.
Kabisa. Kabisa.
Ambao kidogo unaweza kwenda kuchota hata busara zao.
Bila shaka.
Sisi tuondoke.
Hakika.
Tuondoke.
Twenzetu.
Wanaume? Hey.
Hey,
Mpo?
Tupo.
tupo.
Sasa leo nina swali. Swali. Mwanaume, kati ya kufumania na kujibana na zipu.
Mwalimu, nilikuwa nakuheshimu sana toka tumeanza somo hili.
Na kujibana na zipu. Kule shaelewana wanaume. Kipi kinauma?
Basi ni swali.
Na hili swali lijibiwa na wanaume tu.
Kesho.
Kati ya kufumania na kujibana na zipu,
Asante.
Kipi kina?
kipi kinauma? Eleza ukweli.
Wala sitarudi hapa kwa ajili ya lezi bwana.
Takuja kuisoma kesho na kusahisha majibu yangu.